Hi guys, remember this is Mpole and this is the World Boss Show. Remember the show which is the leading upcoming leading in the country, World Boss Show. Kumbuka ya kwamba ni show ambayo itakuwa inakuletea boss katili, boss ambao amekutendea wema ama umedhulumu wafanyikazi wao, tutakuwa tunawapata hapa ndani ya show. Na imagine wewe unapata ni show kubwa na huja subscribe. Mbona huja subscribe? Remember subscribing, sharing, commenting and liking as we continue. Remember today in the show we have a big person, yani Big Bazu mwenyewe, big man mwenyewe ako ndani ya show. Nataka atueleze, akatuambie ni shida gani ama amedhulumiwa na bosi wake au la, au ni aje. Consider subscribing, sharing and commenting as we move on. Ndugu yangu,
Yes, kwa majina Poa sana.
mambo? Unakimbia kama bwana kama ile Oh, unakuanga hivyo.
Nakuanga hivyo. Eh, speed, speed.
Yeah, sasa ungesha karibu tu kidogo usiweke mdomo wenyewe hapo.
Sawa. Sawa.
So unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kevin Kisaka.
Unaitwa Kevin Kisaka.
Yeah, natoka Western.
Unatoka pande ya Western.
Eh, Lugari.
Lugari District.
Yeah.
Ah, karibu sana. Karibu sana Kisaka ndani ya show.
Yeah.
Kumbuka inaitwa World Boss Show.
Thank you.
Sijui kama umeisikia.
Nimeisikia.
Ndio umesikia mara ya kwanza ama umeisikia sikia?
Nimesikia, lazima ukifika mahali kwa show lazima ukuwe umeisikia, bro.
Lazima ukuwe umeisikia.
Yeah.
Karibu sana kwa hii show. Ni show ambayo tumeanza inaleta boss katili.
Yeah.
Kama umeidhulumiwa kazini ama umaifanyiwa mema, tutakuwa tunaipata hapa ndani ya show.
Yeah.
So Akisaka, ukiwa umeajiriwa?
Yeah. Nimeajiriwa.
Na najua umeajiriwa mara mingi sana.
Mara mingi sana.
Na hii kazi yako imekupeleka, what is your experience kwa hii kazi yako?
Kazi yangu kama ya kwanza yenye nilianza nikiwa nyumbani ni kazi ya boma.
Ya boma.
Yeah.
Twende kazi, tuko na time.
Yeah.
Ili kupelekaje kazi ya boma?
Kazi ya boma iko na changamoto mingi sana.
Ni ukweli.
Unapata nilikuwa nafanya kila kitu, nachunga paka ng'ombe, nini, naangalia usafi ya boma. Mpaka kama umbwa imeharibu masehemu unatoa nini. Siku moja labda umeamka umesahau, unapata mdosi anakuleta juu, anakugombanisha nini nini.
Ni ukweli.
Inabidi tu uvumilie sababu ya shida tu.
Juu shida.
Yeah.
Because pia mimi nimeajiriwa kama kazi ya nyumba na naielewa vile iko. Mimi nimefanya kwa boma pia mimi miaka 3.
Miaka 3.
Nimefanya miaka 3 kwa boma.
Yeah, hata mimi nimeng'ang'ana mbili.
Umeng'ang'ana mbili. So changamoto yako kubwa sana ukiwa kule kwa gani sana ukiwa unafanya kazi ya boma?
Kazi ya boma kuna changamoto mingi. Unaweza pata mdosi mwingine ni muungwana, mwingine anakudhulumu. Kama huyu wangu kwa upande mwingine alikuwa kwa chakula si mbaya, lakini kama ufanyi kazi vizuri anakuzusha. Ukimwambia kazi ni mingi nini, analeta shida nini nini. Inabidi tu uvumilie sababu ya shida. Unajua tena alikuwa anaangalia mahali natoka. Mimi si tuko na shida, yani mamangu amekuwa hana bwana, unaona?
Okay.
Sasa inabidi nikipata kidogo ndo namsaidia hapo na watoto wengine wenye wanaenda shule. Namsupport nini. Hata kusema kweli mimi masomo sijasoma sana.
Oh, so walikuwa wanachukua advantage juu kwa background, your background.
Kwa maskini, yeah.
Okay, so wanakudhulumu kulingana penye umetoka.
Saa zingine mama anakuja hapo na anamwambia, kwa hivyo sababu nilikuwa na nimeelewa mamangu namjua. Bila ametulea na shida. Sasa namwambia kuja ongea na mdosi akupee kitu. Saa zingine sikuwa napata pesa.
Okay.
Mama asaidike.
Oh, ni ukweli, ni ukweli.
Unajua tumbo njaa ni kitu mbaya sana.
Na ni kitu gani Kisaka ilifanya ukatoka pale?
Kile ilifanya nitoke pale, nilifika mwisho.
Oh, ulifika mwisho.
Nikasema kama ni shida wacha ikae. Mpaka mama akaniambia, mtoto wangu, sikuja tu tung'ang'ane, tulikuwa tunachemsha chang'aa.
Wacha ikae. Oh, chang'aa, hiyo pombe.
Sasa tukaamua, We pombe, busaa nini nini. Nikamwambia mama, mimi nimechoka. Sasa penye niliamua nilikasirika kabisa, mdosi aliniambia ng'ombe haijashiba. Nikamwambia mama, nilijam. Nikamwambia mama, fanya hivi. Pikia ng'ombe yako ugali. Nilikasirika. Umaifika mwisho mpaka fika kwa koo bro.
Eh.
Ukweli wa Mungu.
We, ukasema ya kwamba apikie ugali Kung'ombe.
Apikie ugali. Eh, sababu nilichoka.
Ni ukweli.
Kiangazi imekauka.
Ni ukweli.
Hakuna nyasi. Si unaelewa, ukimwambia nunulia ng'ombe chakula, na si ati mtu hakuwa na pesa, ako na pesa.
So, ukaamua kutoka.
Sasa Nikatoka, nikatulia tulia nyumbani nikifanya fanya tukuchemsha pombe. Kuna jamaa best yangu akaniambia come Nairobi. Kufika Nairobi tena bado changamoto ni mingi. Yaani nakwambia
So, okay, ukifika Nairobi ulikuja kwa best yako.
Nilikuja kwa best. Kufika kwa best hapa Nairobi, nilifika Country Bus.
Jamaa nikampigia simu nimwambie niko Nakuru, nikafika Nairobi hapa karibu ingia Nairobi naitwaje hapa hivi?
Kangemi.
Kangemi. Nikamwambia niko Kangemi hapa, nikaribia Nairobi. Akaniambia fika unigojee hapo. Nikafika Country Bus nikampigia simu. Nikapata simu yake, huyo jamaa ni mteja bana. Nikasema leo nimepatikana alai.
Ni ukweli.
Toka kwa shida sasa ndo nimeingia sasa kwa shida. Na ni mara ya kwanza kukuja Nairobi.
Nairobi.
Nairobi. Sasa nikasema wacha, nikapiga kazini yangu. Najua tulikuwa close sana. Nikasema wacha nimpigie, nikamwambia bro, mimi nimegwama hapa Country Bus. Nilikuwa nimekuja kwa jamaa mwingine, alikuwa anaitwa Boni. Kutoka tu kwetu kwa jirani yetu nyumbani. Nikamwambia vipi bana? Vipi? Akasema sa wewe kwama hapo Country Bus nakuja sasa, alikuwa anaendesha pikipiki. Nikafika hapo ndo akanichukua akanipeleka home kwake hapo Kibira. Tumelelewa Kibira sisi. Yaani amekaa Kibira. Sasa nikaenda Kibira kwake, nikatulia kwake. Pia akanitafutia job ya mjengo. Nikachapa chapa mjengo kidogo. Mjengo kidogo, nilikuwa nakaa tu kwake siku mbili tatu, nikaamua acha nibangaize, mimi ni mwanaume. Nikakomboa kanyumba. Nikakomboa kanyumba ka 1000. Hiyo nyumba ya 1000 Kibira ni nyumba ingine yani man.
Ni ka cube.
Hata huwezi tamani kuishi hapo.
Unaweza lala ndani kwa unaweza lala ukafika huku na huku.
Eh, ni kadogo.
Ako.
Sasa unaona? Nikakaa kaa hapo, nikajipanga jipanga tu pole pole. Nikaamua tu kujituma, nikaachana na mjengo, nikafika Rongai, nikaenda Rongai pia. Nikaanza shughuli ya kubangaiza bangaiza huko, nikaanza kuuza maji na punda na mkokoteni. Rongai, kama unasikianga sehemu inaitwa Twara huko, Rangau huko. Nikaanza kuuza maji huko na punda nini nini. Yaani unajua mwanaume ni kujituma bro.
Ni kujituma.
Sasa nikajituma tu hivyo hivyo, kujituma. Sasa kidogo kidogo shetani shetani tu. Bwana, wale wezi wa kuiba punda wakaiba punda zangu bana. Wakachinja. Wale unajua kuna watu wanachinja mapunda.
Ati punda wakaiba?
Eh, wakaiba bwana. Nakwambia real story bro. Punda zikachinjwa. Nimerudi zero. Sina mbele na nyuma. Sina mbele na nyuma, lakini nikang'ang'ana huko nikaingia nikapata jamaa mwingine sababu kulikuwa na stage hapa, akaanza kunipea squad ya matatu. Nikaanza kuchapa chapa matatu pole pole, squad pole pole. Nikang'ang'ana tu hivyo. Pia nikaona maisha imekuwa ngumu. Nikaamua kurudi Ocha.
So karudi nyumbani tena.
Nikarudi nyumbani tena. Nikang'ang'ana tena huko nyumbani, nikapata jamaa mwingine akaniandika kwa hardware hapo hivyo, nikang'ang'ana ng'ang'ana tena Ocha tu hivyo pole pole tu. Pole pole tena sikukufa moyo. Kuna kazini yangu akaniambia kuja Nairobi.
So ukiwa tu okay, ukiwa umeenda home ukafanya kwa hardware. Hardware ilikuwa aje? Kazi hardware ilikuwa aje?
Hardware ni ngumu, unajua ni ushago haina do. Sasa kwa mwezi nilikuwa nalipwa thao 2.
Ni ukweli haina. Kwa mwezi moja?
Eh, thao 2.
Lakini heri ulikuwa unalipwa thao 2, nilikuwa nalipwa 1500 kwa duka kwa mwezi. Heri wewe thao 2.
Sasa thao 2.
Eh.
Sasa nikang'ang'ana tu na hiyo kazi tu. Nikarudi Nairobi. Jamaa akaniambia kuna car wash hapa hivi. Tukachapa chapa car wash kidogo. Chapa chapa car wash pole pole. Alafu nikang'ang'ana tu hivyo pole pole tu. Nikamwambia Mungu. Nilikuwa bado na kunywa kunywa kidogo. Nilikuwa napenda matei sababu ya mambo mingi mingi. Nikakunywa kunywa. Nikafika mahali nikaona hii maisha imekuwa ngumu. Nikang'ang'ana tu kimwanaume. Nikafika mahali nikasema natamaningi pikipiki, nijue pikipiki. Sasa kazi yangu kaanza kunifundisha pikipiki pole pole. Naenda hivi ninapiga raunda vibaya, nataka hata kugongwa. Kung'ang'ana tu, unajua maisha ni kujituma tu.
Ni ukweli, ni ukweli.
Sababu sina ati masomo nitasema natafuta kazi ya maana. Nikang'ang'ana tu hivyo pole pole. Nikajua pikipiki pole pole. Ikafika mahali nikang'ang'ana na skodi skodi pole pole, nikajua pikipiki. Nikang'ang'ana tu na skodi, nimeajiriwa nini nini. Ikafika mahali tena, unajua nikasema, ikafika mahali nilikuwa nakunywa pombe sana. Ikafika mahali kufika kwa stage nikatusi customer. Kumbe nimetusi customer ule mbaya. Ikafika mahali paka nikakuja nikagonjeka, kichwa ikaruka nini. Nikagonjeka, nakwambia real story, si story za jaba, nakwambia ndugu yangu. Nakwambia real story. Ikafika mahali nikang'ang'ana tu hivyo pole pole. Nikakuja nikaombewa nikapona, ndio unaona mimi naheshimu Mungu sana. Mungu penye amenitoa ni mbali. Nikang'ang'ana nikapona.
Ni ukweli.
Nikaendelea tu na kazi pole pole, nikakuja ikafika mahali nikachukua pikipiki ya loan. Hiyo ilikuwa 2019, kulikuwa na deposit ya 15,000. Sasa hiyo ilikuwa na bonus sababu kulikuwa na corona, si ndio? Nikang'ang'ana tu pole pole, nikang'ang'ana tu pole pole. Ikafika mahali nikang'ang'ana tu pole pole. Nikaokoka, nikaambia Mungu naomba unibariki na mke. Mungu akanionekania nikapata bibi, kuna mtoto mmoja, nashukuru Mungu. Nang'ang'ana tu pole pole.
Alafu pia Mungu amenibariki nachapaka siasa kidogo kidogo. Si ati najua siasa sana, lakini kiasi kiasi tu, unaona?
So tuseme unataka kusimama MCA?
Nataka ning'ang'ane. Hata kama ni MCA nitaenda kusimama hata nyumbani, Mungu akinitia nguvu. Naweza ng'ang'ana. Si ati masomo ndio inaongoza mtu.
Ni kweli.
Ni akili tu na vile utafanyia wananchi Kazi.
kazi.
Sasa nashukuru Mungu. Pia vile umeniita kwa hii show yako. Nashukuru Mungu. Najua bado nitasonga tu bado. Hii show yako bado itaweza niinua bado wakati mwingine.
Sawa sawa. So Kisaka, wewe ukiwa hapa, unajua umepitia mengi, umedhulumiwa kazini, kutoka kwa kazi mpaka kutoka ya houseboy mpaka sasa penye uko umepitia mengi sana.
Nimepitia mengi, Nimepitia mengi
Na kuna vijana wako hapa nje sana wanalia, wanang'ang'ana, wanateseka, hawana kazi, wengine wako kazi pia wamedhulumiwa, wengine wamenyimwa mshahara. Unaweza waambia aje?
Mimi kenye naweza waambia vijana wenzangu, mayouth, kitu ya kwanza, ukiamini Mungu, Mungu yuko. Ukiamini Mungu, Mungu hawezi kuacha uhangaike.
Ni ukweli.
Mungu, mi penye amenitoa ni mbali. Hata hii niko na hata ukikuja mtaa yangu na Kibera, mahali inaitwa Raila Bypass. Ukikuja utasikia story yangu. Huyu kijana amepitia mambo mingi. Hata watu wenye wameona nimebadilika, hao ndio wanatoanga tu ushuhuda. Wachana huyu kijana, sababu nickname yangu huko mtaa naitangwa Kibra, sababu nilikuwa natingikanga nikienda mahali naulizwa unatoka mtaa gani, natoka Kibera namba 8 nini nini.
Sawa sawa.
Unaona? Sasa watu wanatambua Kibra mwenyewe. Hata Nairobi mzima, hata Lang'ata wapi, ukikuja. Ukiuliza tu Kibra, wanakujua, ah, ule boy yule, ya yule kijana huyo. Kijana mwenye ana mambo huyo. Sababu mimi niko na roho ya upendo. Ukiamini Mungu, hauwezi teseka. Yeah.
Sawa sawa. Mazee, nimeshukuru sana mazee Kisaka kuwa kwa show mazee, nimeona story yako by this a real story. Na tunapenda World Boss Show because this World Boss Show will be bringing you a reality story. This is not a forgery story, eh? It's a reality story.
Ni Story, si ati
It's a reality story na story ambayo utakuwa unasoma. Ukitazama usiangalie tu kwa ajili ya kutazama, ila tufanye nini?
Real story.
Uangalie kitu ambacho kiko pale.
Ya, nikimalizia, naweza ambia Wakenya wote penye mko, muamini Mungu. Ukiamini Mungu mambo yako itakuwa tu sawa. Utapata uko na maisha mzuri ukiweka Mungu mbele. Si ati lazima tunaona maisha imekuwa ngumu ama unaona masomo yako ikusaidii. Fanya kitu yoyote. Sababu mimi nimeng'ang'ana sana.
Sawa sawa.
Hata kufika kwa pikipiki ni neema ya Mungu.
Ni ukweli.
Kama umesoma, chapa kitu yenye unaweza pata. Hata ukiuza biscuit, ukiuza njugu, hata ukikuwa makanga, ukijifunza hata boda, usiingilie wizi.
Ukweli.
Wizi utakufa haraka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukiamini Mungu, huwezi hangaika.
Sawa sawa.
Yeah.
Hiyo baadhi ni poa sana mazee. Ng'ang'aneni mazee, ng'ang'aneni, msitegemee masomo yenu, maana masomo za Kenya Haileti.
Haisaidii. Yeah.
Sawa sawa. Mazee, nimeshukuru sana Kisaka kuwa nayo kwa show mazee. Najua tutakuwa tunawasiliana, tutakuwa tunazungumza mengi, tutakuwa tunapatana kila wakati so that tujue vile tunaendelea. Tujue tuna motivate hao vijana wengine wenye wako nyumbani wanafanya nini. So tutang'ang'ana, tutang'ang'ana, tutasonga tuone tutaendaje. Nitakutafuta tena tuendeleze tuone tunaendaje.
Thank you.
Mpaka hiyo mambo yako ya kama ni MCA tutakuwa tunazungumza bado ile ile. Pia because ni kazi ya kuajiriwa na lazima tuzungumze.
Kweli.
Nimeshukuru sana Kisaka kuwa kwa show yangu mazee.
Nimeshukuru kuniita kwa hii show.
Mazee, nimeshukuru sana mazee.
Uzidi uendelee hivyo, uzidi kuita wengine.
Asante sana mazee.
Ukiendelea hivyo hivyo.
Nimeshukuru sana.
Thank you.
Asante sana. Bye bye. Tuonane wakati mwingine.